Kwingineko, serikali sasa inakabili changamoto ya kupata pesa za kuiwezesha kutimiza maagizo ya mahakama ya juu ya kuwapa walimu mishahara mipya mwisho wa mwezi huu. Mapema hii leo mahakama ya juu imepisha uamuzi ama imepinga uamuzi wa mahakama ya rufaa kwamba serikali iwape walimu nyongeza ya asilimia 50 hadi 60 ya mishahara yao. Hussein Mohammed alikuwa mahakamani mapema hii leo wakati wa kutolewa maagizo hayo.
Mahakama ya juu nchini, walimu pamoja na watetezi wao wamefika tayari kusubiri maamuzi ya majaji, maamuzi ambao wanasema itabadili mustakabali wa mizozo baina yao na serikali.
We have also cited what that rule.
Jaji Smokin Wanjala aliposoma maamuzi yaliyoafikiwa kwa pamoja na jopo la majaji hao, walimu walionekana kujawa na matumaini yaliyobainika kwenye nyuso zao.
We find that this court lacks jurisdiction to entertain an application challenging the exercise of discretion by the Court of Appeal under Rule 52B of that court's rules of 2010, there being neither an appeal nor an intended appeal pending before the Supreme Court.
Mahakama ilidokeza kuwa haiwezi kubatili au kuingilia uamuzi uliotolewa na mahakama ya rufaa na kwa hiyo haitatoa amri yoyote iliyo kinyume.
The application dated 3rd August 2015 is disallowed. The applicant shall bear the cost of the first and the second respondents, while the third and the fourth respondents shall bear their own cost. And these are our orders.
Afueni iliyobadilisha taswira ya mahakama, walimu wakajawa na furaha isiyo na kifani, nyimbo za sherehe zilinoga huku semi za furaha zikidhihirika. Hata hivyo, viongozi wa vyama vya walimu wanasema ndio mkoko unaharika maua.
Here escalates itself to a very severe level that indicts the government, that the government, the Teacher Service Commission, are in contempt of the court orders issued at the appeal court on 3rd of August. And therefore, moving to the next level, Teacher Service Commission should pay all the arrears and all the salaries for teachers.
This is the supreme joy of teachers of this country. The courts have stamped the authority and we have seen the rule of law. Let us remain steadfast because the war has just started.
Huku matumizi ya serikali kila mwezi yakiongezeka na kuwa bilioni 14.6 kila mwezi ili kukidhi matakwa ya walimu, walimu wengi walionyesha kudhihirika licha ya changamoto zinazowakumba.
Katika nyongezo hii kidogo ambaye hatusemi inatutosha, lakini inatusaidia kidogo. Hii sasa itatusaidia sisi tusongeshe sasa maisha kama Wakenya wengine, kwa sababu sisi tulikuwa tumejiona kama sio Wakenya.
Walimu watapata morali kwa sababu wakati ya kwanza mshahara ni kidogo, watoto walikuwa wanakaa nyumbani hawapati masomo ya secondary na university, watoto wa walimu hawapati hospitali. Sasa kama sisi tumepata hii ushindi, angalau kidogo itasaidia sisi.
Hata hivyo, sasa kibarua kipo kwa tume ya huduma za walimu ambayo iliwalipa walimu Ijumaa iliyopita, siku mbili kabla ya uamuzi huo kutolewa. Kwa sasa hawana budi kupata shilingi bilioni 4.96 kabla ya mwezi huu kumalizika, la sivyo watetezi wa walimu watarejea mahakamani. Ushindi huu wa walimu kote nchini wanasema ndio mwamko mpya katika vita dhidi ya kutetea haki za mwalimu pamoja na kufungua ukurasa mpya dhidi ya haki za demokrasia pamoja na matakwa yao. Hussein Mohammed, KTN Leo, katika mahakama ya juu Nairobi.